Leo hii tunaendelea kuwepo ndani ya Clouds kwa muda wa miaka 13, na inshallah nitamaliza hiyo saba iliyobakia. Kwa bosi Joe utanisamehe, lakini saba inabidi tuanguke tena tuendelee kubakia. Lakini hichi chote kinapelekea namna ambavyo mtu unaweza kumweka on air, unavyoipa value ile brand, kwa sababu unapomtengeneza mtu mtangazaji katika mfumo wa kiclouds anasimama as a brand, na ile brand inatengenezewa thamani, na namna ya kutengenezea thamani ni pale unapoipa muda wa kujifunza, matatizo yanapotokea kumrekebisha mdogo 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 mdogo, mpaka inafikia kipindi ya kwamba ukisema mmoja kati ya watengeneza matangazo bora baada ya marehemu Kibonde Antonio Nugaz sasa hivi Tanzania, hakuna ubishi. I'm number one. Hilo halina ubishi, lakini nimeundwa sio kwa bahati mbaya. Narudia tena, sio kwa bahati mbaya, na hii inanipa thamani ya kujua kabisa on air ama ile air ambayo napewa, ile thamani ya hewa ambayo napewa kupitia mirindimo ya Clouds FM, Choice FM, Clouds Plus na namna ya kipekee ndio inompa mtu thamani. Kwa hiyo nataka sasa sote tutupie macho on air with Millard Ayo. Zuia hapo hapo. Yes. Hapo hapo kidogo tu. Moja kati ya mtu ambaye alikuja kinyonge mabega juu akiwa na Karina TI ya shilingi milioni 7 na laki 2, akiwa mnyonge lakini ni mtashi wa kutaka kufanya vilivyo vikubwa, ni Millard Ayo 2010 tarehe 11 siku ya alasiri, siku ya Alhamisi alasiri saa 10 Bwana Millard anaingia, anakwenda kwa Joseph Kusaga, anakwenda kuambiwa wewe utakuwa mkubwa sana, kwa sababu Millard Ayo ni mtu ambaye anaweza kujisukuma, na sifa ya Clouds hakuna aliyekushikia nyundo. Pambana, minyana, atakusapoti tu kwa namna yoyote ile. MD wetu hana roho mbaya, anakuuliza ili unataka bei gani? Milioni 60, shika, fanya. Kwa hiyo sasa hiyo iko very tricky. Kwa hiyo kama mtu si hard working hatoboi, kama mtu si mtu wa kujituma hafanikiwi, na kama mtu si mtu wa kuamua kabisa ku make it happen hawezi kushine Clouds. Na ndio kwa maana wengine wanakuja na kuondoka, lakini Clouds inatakiwa mwanzo mpaka uzeeke ama ufe, ndio sifa ya Clouds. Na ukiwa mkubwa wanakuchukua, bwana vipi, kamata hii. Uweze ukaja ukasikia kuna Clouds plus plus, chuma kinaonekana pia kupitia. Hey, ni fursa ambazo zinatengenezwa, lakini fursa hiyo katengenezewa kijana mwenye umri wa miaka 29 ambaye anasikika kupitia amplifier ya Clouds FM saa 1 mpaka saa 3 Jumatatu mpaka Ijumaa. Huyo naye ni Millard Ayo, na mtakwamo naye kupitia Clouds Plus, nayo pia on air with Millard Ayo. Endelea DJ. Nyekee hiyo. Get ready for that. Thank you. Asanteni.
Clouds Plus, Africa is watching.
Asante sana. Is watching. Asante. Na Africa is watching kiukweli. Ule mtazamo wa Masudi Kipanya na Zainab Chondo utakuwa ni live kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, live show. Na kwa namna ambavyo mimi nimeitupia jicho, inanipa hamasa ya kuona kabisa kile kipindi ambacho nimekikalia nyumbani kule, nimekiwekea mguu cha nisikize mimi, niamini mimi, nacho nitakipeleka Clouds Plus.